Sijawahi jua jinsi unanipenda.
Roho Mtakatifu. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, wote ni pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen.
Okay. Naomba niongee mambo tu machache hapa tukamwombe Mungu. Kwanza, lengo kuu la ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tuliongea mambo mengine katikati ya wiki kwa wale ambao mlikuwako. Yesu alisema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake mara zote nguvu ya Mungu inapokuja juu yako, kuna wajibu wa kufanya mbele yako. Amen.
Amen.
Kaambia mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Yahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Na naomba nisikae hapo, niguse mambo machache yanayoambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu. Naomba nisaidie kusema ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Wagiriki walitumia neno batiza pale ambapo meli ilizama ndani ya bahari ikapotelea, walisema imebatizwa. Maji ndani ya meli na meli ndani ya maji. Mchana huu wa leo natarajia Mungu atuzamishe ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Atuzamishe mpaka tupotelee.
Amen.
Yohana alisema ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Maana yake mtazamishwa ndani ya moto. Mtu mmoja aseme fire.
Fire.
Hallelujah.
Amen.
Na sasa mambo yanayoambatana na moto wa Mungu, mambo yanayoambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni watu kunena kwa lugha mpya. Jambo la kwanza ni watu kunena kwa lugha mpya. Naomba useme kunena kwa lugha mpya.
Kunena kwa lugha mpya.
Yohana aliongea habari ya yeye ajaye kutoka juu. Ukisoma Yohana sura ya 3:31 mpaka 34, 35. Anasema yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Afu akaongea sifa zake kadhaa, baadaye akasema huyu ajaye kutoka juu hamtoi roho kwa kipimo. Maana yake kadiri mtu anavyotamani ndivyo atapokea.
Amen.
Mahali fulani nikafundisha viwango vya ujazwaji wa Roho Mtakatifu. Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria kisimani na akampa habari ya yale maji, alimwambia, mama, hayo maji ukiyachukua kwangu ukayatumia yatafanyika ndani yako chemichemi ikibubujikia uzima wa milele. Naomba tuseme chemichemi.
Chemichemi.
Okay? Sura ya 7 ya Yohana, Yesu akabadilisha kidogo, 39 pale akasema, jamani, aniaminie mimi. Sasa level inapanda kama maandiko yalivyosema, sio chemichemi tena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen.
Huyu mwingine ilikuwa ni chemichemi inabubujikia ndani yake kwa ajili ya uzima wa milele, ndani yake kwa ajili ya uzima wa milele.
Haina matokeo, haina impact kwa mtu aliye nje yake, ila inamsaidia yeye kwa uzima wa milele. Ila mito ya maji yaliyo hai inamsaidia yule aliyekutana nayo na inagusa mpaka na wengine nje.
Amen. Amen.
Ni wakati umefika kanisa kuleta mabadiliko na matokeo kwenye jamii inayotuzunguka.
Amen.
Unaweza kusema amina iliyoshiba kidogo?
Amen.
Hebu sema mito ya maji yaliyo hai.
Mito ya maji yaliyo hai.
Na nembo mojawapo inayomtambulisha Roho Mtakatifu kwenye Biblia ni maji. Wangapi unaungana mkono na mimi? Kuna mahali anatamkwa kama hua njiwa, maeneo mengine kama moto, kama mafuta. Nembo mojawapo ni maji. Sikafundisha mahali fulani tukasema, jamani, duniani familia zote sasa hivi, zamani kule kwa Wanyamwezi na Wasukuma tuwaga hatuna budget. Pika chakula kikubwa hapo, mboga za kutosha, kila anayepita anakula. Siku hizi mambo yamekaa budget kila eneo. Lakini sijawahi kuona familia yenye budget ya maji. Sukari sawa, unga sawa, mchele sawa, lakini sijawahi kuona familia yenye budget ya maji. Kwamba baba ameweka utaratibu, ukinywa glasi mbili umemaliza mpaka kesho. Sijawahi kuona. Maji ni kujipimia. Haijalishi kuna ukame, hakuna ukame, maji ni kiu yako ndio inaamua kiwango utakachokunywa maji.
Amen.
Kale kaamina ketu kale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewahi kuona mama anachapa mtoto kalamba sukari, sijawahi kuona mama anachapa mtoto kanywa maji. Maji ni maji. Hebu sema maji ni maji.
Maji ni maji.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu akasema, jamani, aliye na kiu na aje anywe. Kiwango gani? Kiu yako ndio itaamua.
Amen.
Mchana wa leo kuna watu Mungu anaenda kuwapeleka level za mbali sana.
Amen.
Kama kuna mtu ananifuatilia, hebu aseme amina mahali hapa.
Amen.
Kabisa, kuna watu Mungu anawapeleka level nyingine.
Amen.
Okay. Nikasema hivi, leo mwenye kiu ya kikombe atakunywa kikombe, mwenye kiu ya jagi atakunywa jagi, mwenye kiu ya ndoo atakunywa ndoo, mwenye kiu ya diaba atakunywa diaba. Hivi na Morogoro kuna madiaba eh? Mwenye kiu ya pipa mbili atakunywa pipa mbili. Kuna kidume mmoja alikuwa amekaa muda mrefu kanisani, hajajazwa Roho Mtakatifu. Akasema, Mungu, leo mtu hatoki hapa bila pipa mbili. Ngoja nikwambie, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tuaminio ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Maombi yakaanza. Wenye vikombe vyao ri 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 wakakaa. Wenye vijagi vyao raba shanda raba shanda wakakaa. Wenye ndoo zao wakakaa. Ilikuwa saa 10 ikawa saa 11. Ilikuwa saa 11 ikawa saa 12. Mzee wa zamu akashika maiki akasema, jamani tujizuie, roho za manabii watii manabii. Sina ugomvi na hilo andiko, na mimi naamini kabisa roho za manabii huwatii nani? Lakini Roho Mtakatifu alinipa challenge, akasema kuna viwango ambavyo yeye Roho anawatii manabii, lakini kuna viwango ambavyo anataka yeye Roho manabii wamtii yeye.
Amen.
Ndugu wananchi, sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Watu wa Mungu wameishia kwenye level ya Roho kuwatii wao. Mungu anataka twende kwenye level ya sisi kumtii Roho.
Amen.
Akanipa kielelezo cha Ezekieli. Alienda kwenye maji ya viwiko. Alikuwa na maamuzi ndani ya yale maji. Maji ya magotini bado ana maamuzi ndani ya yale maji. Ya viunoni bado ana maamuzi. Hata kifuani bado ana maamuzi. Ilipokuwa ni mto usiovukika, hayakuwa maamuzi ya Ezekieli tena, bali mto ulimbeba Ezekieli kumpeleka unakotaka. Jamani, mara nyingi tumempangia Mungu.
Amen.
Hebu leo hii tumwambie Mungu, nichukue nipeleke unakotaka mzee.
Amen.
Wanaonifuatilia ndo waseme amina.
Amen.
Wanaonielewa waseme amina.
Amen.
Wangapi uko tayari kuchukuliwa na Bwana upelekwe level zingine?
Amen.
Hebu piga kelele kwa Yesu Masia.
Amen. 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 Amen.
Na Tamani sana hiyo. Tumempangia Mungu vya kutosha. Tumemlimiti Mungu vya kutosha. Hebu sasa Mungu tuchukue, tupeleke unakotaka mfalme.
Amen.
Yule mwanaume ilikuwa saa 12 ikawa saa 1. Mzee wa zamu akasema, basi wanaonisikia Jumatano ibada, Alhamisi wapi, Jumanne wamama wapi, haya ndio, nendeni na amani, sawa. Ndugu zake wakamsubiria jamaa. Giza linaingia, bado mwanaume amezama kwenye pipa mbili. Wakaona dawa yake ni moja, ni kubeba na kupeleka nyumbani. Ita usafiri, tupia jamaa ndani ya gari, bado anaunguruma raba baba baba. Driver taxi anauliza, mgonjwa tunampeleka? Ambia sio mgonjwa huyu, nini? Pipa mbili hizo. Wangapi wanazitaka pipa mbili mchana wa leo?
Amen.
Una uhakika? Simba wa Yuda. Kumfikisha nyumbani, watoto wanamwambia mama yao, unasikia sauti ya mume wako? Wakamshusha, wamembeba juu juu, mwanaume amezama mito ya maji yaliyo hai. Kumfikisha ndani, mama akasema pelekeni chumbani ili kupunguziana mizigo. Wakapeleka chumbani, wakamwacha mwanaume. Ilikuwa ni Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi. Mke wake akimwambia, baba nani? Nikupikie mboga gani? Shandaraba koraba sata. Manake leo nakula samaki mchemsho. Hani, Nikunyoshee nguo gani kwa ajili ya ibada? Riko soto reke bakana. Mungu wangu. Mwanza kwenye kambi ya vijana walijazwa vijana Roho Mtakatifu pale Homecraft. Sasa ndio tulikuwa tunafunga kambi, wakatawanyika na mizigo yao juu, wanaenda kupanda haisi waende Nyegezi stendi. Riba ya ndaraba kataraba. Wanaingia kwenye haisi konda anasema, oya, unashukia wapi? Riba kata. Okay, kaa pale, kaa pale, kaa pale. My God. Ninampenda Roho Mtakatifu.
Amen.
Nasema nampenda Roho Mtakatifu.
Amen.
Narudia tena, nampenda Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu mahali hapa? Tulikuwa na kambi ya mabinti kwenye jimbo letu, tulikusanya mabinti wadada peke yao, tulikuwa Masumbwe na Mama Shija, katibu mkuu aliyemaliza muda wake. Moto wa Mungu ulishuka, wadada waliomba mpaka saa 8 usiku. Nguvu ya Mungu ilikuwa sio ya kawaida. Around saa 5 mtumishi mmoja tuliyekuwa naye akampigia simu binti mjukuu wake, uko wapi? Niko nyumbani babu. Wewe unafanya nini huko? Wenzako wamejazwa Roho Mtakatifu huko kanisani. Alipomwambia maneno yale, nguvu ya Mungu ilimpiga kule kule nyumbani. Akajazwa Roho, kanena kwa lugha, akaja ananena njia nzima mpaka kanisani. Wangapi mnatamani Roho Mtakatifu?
Amen.
Hebu mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie unamaanisha. Anasemaje? Anamaanisha. Hiyo ni ishara ya kwanza ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha mpya. Kuna mambo matatu Mungu atayafanya leo. Moja, wale ambao hawajajazwa na wangetamani leo wajazwe, na moyo wako umeuachia wazi, utajazwa, utanena kwa lugha mpya.
Amen.
Mbili, wale ambao mlikuwa mmejazwa mkakaukiwa, Mungu anaenda kuzibua hivyo visima.
Amen.
Tatu, wale ambao umejazwa na unanena kwa lugha mpaka sasa hivi, Mungu atakupeleka level nyingine.
Amen.
Naomba nisikie amina nyingine yenye afya na leo.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, jirani, kama hujui kubarikiwa na Roho Mtakatifu, mwambie leo niangalie mimi. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Kufundisha darasa la katekisimu miaka ya nyuma, tuna utaratibu wa kuombea Roho Mtakatifu kabla hatujawabatiza. Sasa nikamwambia leo jamani, siwaombei, nitaombea Jumanne ijayo. Ilikuwa Jumanne kwa Jumanne, nitaombea Jumanne ijayo, sawa? Haya. Nikasema basi tumemaliza somo, naomba tu, napenda nyimbo za wokovu, cha kutumaini sina. Beti ya kwanza, ya pili, beti ya tatu, nguvu ya Mungu ikashuka. Tulikuwa kwenye jengo dogo vile kanisa vya Waswedish, kana mlango mmoja wote mnaingilia na kutokea hapo hapo. Moto umewaka. Mimi nikamwangalia Mungu nikasema, sasa Mungu, itifaki yangu ilisema ni Jumanne ijayo. Wewe umeshuka leo na hawa jamaa wamekupokea. Mimi sitaki ugomvi, kwanza kunyamazisha watoto wa watu, na wewe ndio umewatembelea. Kwa hiyo naondoka, ibada utafunga na watu wako.
Jamani, tujifunze kutokuingilia mambo yasiyotuhusu. Unaenda theater, mgonjwa amewekwa juu ya kitanda, wamefumua utumbo, wanang'oa vilivyomo vibovu, wewe unamwambia inuka twende nyumbani, utasababisha mauti. Acha madaktari wafanye kazi yao. Yesu ameshuka, bye bye. Nilibeba wimbo wa wokovu na Biblia yangu nikapita katikati huku na wakwepa wapendwa, wanaomba kwa staili nyingi, wengine kama narusha ngumi. Kuna mmoja ukiwa unaomba huku unatumia vitendo, hakikisha uko kwenye eneo salama. Jamaa mmoja alienda kuomba mapangoni, alafu anarusha ngumi kweli, kwa jina la Yesu funga. Alipiga ngumi jiwe, akapiga ki, ila anachomtendea aliweka rohoni. Kwa jina la Yesu, haleluya. Aliweka ikakaa rohoni. Hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo nikapenya moto nyumbani. Wakati huo bado nilikuwa naishi pale pale kanisani. Aliyeondoka wa mwisho binti mmoja saa 3 usiku. Kila mmoja kwa kimeweza kuomba, mchungaji hayupo. Baba nakushukuru kwa ibada ya leo. Jamani, kwani ni dhambi? Saa 12 asubuhi nilikuwa nachapachapa vitu kazi zangu kwenye kompyuta, nikasikia mlangoni. Hodi, kasema karibu, asante. Kaingia mdada kashajipodoa saa 12 mwenyewe hapo na mkoba wake. Hapo dada wa kibongo anamkwara, ameangushia nywele mbele. Hata kama ni ngumu anairusha tu. Isipoenda inapelekwa na kucha. Bwana asifiwe, akamwambia amina, shikamoo na marahaba. Baba nimekusumbua. Nikamwambia hujanisumbua. Nikamwambia asante. Baba nimekuja. Nikamwambia karibu. Jana nikamwambia nilijazwa Roho Mtakatifu. Na mimi nikamwambia hongera shosta. Unajua ngoma inachezwa kadri inavyopigwa. Akaniambia nilijazwa, nikanena, nikanena. Unajua kunena? Nikamwambia najua. Yaani kuna swaga fulani hivi wanazo wadada wa siku hizi. Nikamwambia najua. Akaniambia nilikuwa nanena nanena nanena, nikifumbua macho naona kama Roho Mtakatifu wangu ataondoka, nafumba. Yule binti ananiambia alifumba macho kuanzia kanisani mpaka nyumbani. Hajakosea njia, hajajikwaa wala hajagongwa na bajaji. Na alipofika nyumbani ananena kwa lugha na kafumba macho na hakosei njia. Wapangaji wenzake wote wakasema haya ni majini mapya, mbio ndani. Dada akaingia nena kwa lugha mpaka 8 usiku. Alfajiri ameamka kuoga, niletee ushuhuda aliowakuta nje, mbio ndani. Na mpaka leo hii anaendelea na Yesu na ameolewa na yuko vizuri sana. Hebu sema amina iliyoshiba. Wangapi wanataka pipa mbili mchana wa leo? Hebu piga kelele kwa Yesu aliye hai. Okay. Jambo la pili ambalo nimeona linaambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu ni watu kuponywa magonjwa sugu.
Amen.
Umesema?
Watu kuponywa magonjwa.
Hebu sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Wamechoka, basi nitakuwa nawatia moyo mimi mwenyewe. Sawa jamani, msihangaike sana. Haleluya, amen. Sasa
Amen.
uponyaji wa magonjwa haya ni magonjwa ya kiroho, magonjwa ya nafsi na magonjwa ya mwili. Bwana asifiwe, amen. Tuanze na magonjwa ya rohoni. Haleluya, amen. Sasa kama mmekuja, Bwana asifiwe. Okay. Nimeshuhudia Mungu akiponya watu wengi ambao walikuwa wamefungwa na vifungo vya rohoni. Kwa ajili ya muda, acha niongee tu story moja, huwa naipenda sana. Hiyo kambi sitaisahau. Ilikuwa ni kambi ya vijana jimbo fulani, sisemi ni wapi. Makanisa ya mahali mission, kila mmoja imekuja na timu ya mpira wa miguu, maana kuna mbuzi anashindania. Sasa mission moja hawana wachezaji wazuri, wakazoa wahuni wa mtaani. Jamaa zikatinga kwenye kambi, haziingii darasani, matusi kama yote. Bahati mbaya kwenye mechi yao yakafungwa, si akakasirika, acha yaanze kupaisha mitama wapendwa humo ndani. Fu. Mpendwa anapaa anatulia shingo fu. Na sisi walimu tumekaa pale tunaangalia mechi. Niliwaambia juzi historia yangu kidogo. Mimi nilikuwa na maisha ya kihuni na mgomvi, mvutaji wa bangi na kila aina ya mambo. Kwa nilipoona hao jamaa wanaleta uhuni kanisani, Nikamsikia marehemu Six anafufuka, ananiingia, ananiambia, "Eh bana, hawakujui. Hebu weka tu ishu za Roho Mtakatifu baadaye, weka pembeni, halafu kamata mtoto mmoja wa mtu, halafu kumbushia." Na mimi namwambia marehemu, wewe marehemu tulia wewe, mimi hapa mchungaji kiongozi, wewe vipi wewe marehemu? Anambia hamna, watatama hawajui, tulia marehemu, hamna, ni habari yao na marehemu. Niligombana na marehemu wangu masaa. Sasa mimi nikafanikiwa kumdhibiti marehemu wangu. Wale wapendwa wengine uwanjani sio wakashindwa kudhibiti marehemu wao. Unajua hakuna watu wabovu kama wa Pentekoste, ni Roho Mtakatifu tu amewatuliza.
Amen.
Una habari hiyo? Nenda kwenye makanisa ya Pentekoste yenye migogoro ndio utajua kwamba hawafai. Hawafai kwa matumizi ya binadamu, Roho Mtakatifu akiondoka. Halo? Iko hivi. Huwa nasema mara nyingi wa Pentekoste wote ni wastaafu. Huyu alikuwa jambazi akastaafu, huyu alikuwa kahaba akastaafu, huyu alikuwa mbea akastaafu. Hebu mgeukie jirani yako muulize, umestaafu kutoka kazi gani ndugu? Inawezekana umekaa na mshirikina hapo mstaafu. Halo? Sasa wakashindwa kudhibiti marehemu wao, so wakawarudisha. Ngumi zilipigwa za Kiswahili kwenye kambi ya walokole. Watu sura zikachakazwa, zilifanyiwa featuring, huyu mdomo ukaenda mwingine. Kesho yake asubuhi hali ya kambi ni mbaya. Vipindi vyangu huwa ni jioni, sababu ya maombi, watu waombe mpaka watakapofika mwisho wa nchi. Lakini walimu wengine watu wakasema, jamani, Master Six hubiri Roho Mtakatifu, kambi ikae vizuri. Na nikasema sawa, Mungu ulinizuia ngumi, sasa naomba kwa Roho Mtakatifu wako uwachape hawa jamaa na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina. Wale masela walikuwa wamepewa script kwamba kesho mkaombe msamaha, alafu nyie piteni mbele afu mseme Bwana asifiwe, alafu naomba mnisamehe. Zikapita njemba hapo, tight t-shirt imebana, tight jeans, raba kubwa, nini cheni, kwa namna gani? Ashika pale mic, Bwana asifiwe. Na mwingine ameshasahau script, tumsifu Yesu Kristo, hivyo hivyo yani. Naomba mnisamehe. Mimi nikiangalia sema, lakini haya, hii sio yenyewe, hii wamelishwa hii. Roho Mtakatifu. Nilikuwa nahubiri mimi, nimeelekeza macho yangu kwa wale masela, kwa kwamba bado kwenye kona. Kwenye maombezi nikamwambia Mungu, hao walokole tangia siku nyingi wako kanisani, naomba unikamatie wasela wangu bwana. Nilikuwa kwenye maombezi, Mungu mbona ishiki? Roho Mtakatifu, hii biashara gani? Ngumi ulizuia na fire. Si kanasa. Nikasema walokole wote wataenda kuombewa kanisani kwao. Nileteeni masela mbele. Wakaniletea yule bouncer wao ambaye ndio kiongozi. Asio tofurahi. Umeshakuona mtu ananena kwa lugha huko anatembea kisela, yani riba ya ndara baba, yani feeling ya ribo bo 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 bo. Hivi bado mpo au mmechoka?
Amen.
Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Wale ambao hawajachoka wapige kelele kwa Yesu aliye hai. Mungu alipindua maisha ya wale vijana na wakabadilika kabisa. Roho Mtakatifu anaponya magonjwa ya rohoni.
Amen.
Naomba nisikie amina iliyoshiba.
Amen.
Kuna watu mna vifungo vimewafunga, usiogope. Kwenye maombi mwambie Roho wa Bwana nitembelee mchana wa leo.
Amen.
Tamani kutembelewa na Bwana mchana wa leo.
Amen.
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 Magonjwa ya nafsi, kuna watu mmejeruhika ndani. Umeumizwa na baba, umeumizwa na mama, umeumizwa na mume, rafiki yako kwenye biashara, kuna mtu amekudisappoint, umeumia, una madonda, kila ukikumbuka ni maumivu makali. Mama mmoja alinijia, mume wake wa ndoa alimpeleka hospitali kutoa mimba za kwake halali mbili, mtoto anakatwa mikasi tumboni, wa ndoa ya halali. Anasema, pasta, kila nikikumbuka nasikia ni kama mkuki moyoni. Na kuanzia hapo kizazi kilifungwa, na mwisho wa siku mwanaume akamfukuza, akaoa mwingine anayezaa. Hawezi kupona huyu mtu kwa maneno ya Kawaida tu, ni mpaka mbingu ziingie.
Amen.
Unanielewa nachokiongea?
Amen.
Siku moja nikasikia tu asubuhi, nikamtembelea mama fulani, karibu, naingia hivi, aliangua kilio kama chote. Namwambia nini? Ananiambia baba, nimeolewa na mnyama. Nikamwambia hebu nipe story. Ananiambia mume wangu tangu nimepata mimba kazuia hakuna ndugu yangu yeyote kukanyaga hapa wala kunisaidia. Ninapika mimi, niko kwenye moto mimi, na presha iko juu, baba unaniona nilivyovimba. Na deki mimi mpaka mimba hii ya miezi 9 ya kwake, sina mtu wa kunisaidia. Mwanaume anaamka saa 12 anaondoka, anarudi saa 6 usiku, hajui nimeshindaje. Jana yake usiku presha ikapanda, hana msaada. Kavua nguo zote, kajifunga kanga moja, akasema akae nje, ni mtaa una vibaka wengi. Ikabidi arudi ndani, akafungua kadirisha kao walionako. Ni chumba cha kupanga kimoja, kina dirisha moja, hewa haitoshi, kama anagalagala kitandani, anageukia kwa anageukia, pumzi ni kama inakata. Mwisho wa siku alianguka chini akazimia. Mume wake amerudi saa 6 saa 7 usiku, kamkuta yuko chini hapo na kanga imeondoka na hajitambui. Badala ya kumvalisha nguo na kumpeleka hospitali, akamfanyia tendo la ndoa na amezimia, na ni mke wake, mimba yake, na anajua ana presha. Ujasiri unatoka wapi? Na alipomfanyia akamwacha hapo hapo, yeye akalala kitandani, akamwacha hapo hapo chini. Mama amekurupuka saa 12 asubuhi, kale kabaridi ndo kamemwamsha, anakuta ameingiliwa, anaambia mume wake, umenifanyia nini? Jamaa akamtukana, akawasha pikipiki kaondoka. Ndo asubuhi yake mimi nasikia nikamtembelee huyu mama. Nafika hapo mama ananiambia, pastor, nimeolewa na mnyama. Kuna watu mna madonda ya nafsi ndani, mna maumivu ya ndani. Kwa nje ni mchangamfu, kwa nje unacheka, kwa nje unaonekana unaendelea vizuri, ndani una majeraha, na kila ukitamani kuachilia hayatoki. Anayefanya shughuli hiyo kwa ufanisi ni Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Yule mama nilimtambulisha kwa Roho Mtakatifu, na nguvu ya Mungu iliondoa ule uchungu ndani ya yule mama. Nimeona maeneo mengi mengi. Nilikuwa Kasulu, binti mmoja kila kwenye ibada analipuka pepo, kila ibada analipuka pepo. Nikasema mchungaji nini? Nikasema tuna miaka naye, kila ibada analipuka pepo. Nilipofundisha hii kwamba hebu achilia moyoni, alafu Mungu aingilie kati. Wakati tumemwombea na yeye kwenye maombezi akalipuka tena pepo, akaenda kukemea. Wakati wa shuhuda zinapita, akapita mbele akachukua maiki akasema, mchungaji, miaka yote nilikuwa nikiteswa na kaka yangu na wifi yangu ambaye ananilea. Mama yangu alikufa na alikuwa mchawi. Kaka yangu na wifi yangu ananitesa. Usiku mama yangu ananichukua ananipeleka kwenda kula nyama za watu makaburini. Hawezi kuzuia kwa sababu ana uchungu, na ule uchungu ndio unafungua mlango kwa zile roho kumfanyia zinavyotaka. Anasema mchungaji, usiku nateswa na mama, mchana nateswa na kaka yangu na wifi yangu. Kwa nimekuwa na maumivu haya muda mrefu, sijaachilia. Kwa somo la leo naomba niachilie hii kitu. Nikamwambia ndio mlango wako wa kufunguliwa. Piga magoti, weka mikono juu yake, ongoza sala ya toba kwa upya. Aliposema amesamehe, chini lile pepo lilivimba kifuani, likafyatuka. Kuanzia hapo mpaka leo binti yuko huru kabisa.
Amen.
Roho Mtakatifu anaganga magonjwa ya nafsi. Umeumizwa ndani, una majeraha ndani. Hebu mchana wa leo achia moyo wako wazi. Nimeona Roho Mtakatifu akiponya magonjwa ya miili ya watu. Nakumbuka mwaka 2007 Kakola, kambi ya vijana pia, moto wa Mungu umeshuka. Mama mmoja alipata kansa mwaka 91 ya kizazi. Sasa anakaa vijijini, wakawa wanampa tu antibiotics, baadaye nafikiri changamoto za kina mama wanampa hivyo hivyo. Imefika 2007 akawa anatoka bleed ya usaha, damu na nyama zilizoharibika. Ndipo aliposhtuka, hii nini? Sio kansa kweli? Ndio akamwambia nenda da Ocean Road. Ameenda Ocean Road, wamempima wakasema ni kansa na sasa ni stage 4. Ni hatua ya 4, hakuna mionzi, hakuna nini. Chukua dawa za kutuliza maumivu, nenda kasubirie kufa. Amefika kwenye hiyo kambi kakuta ndo naongea, kuna mimi nimechachamaa, Roho Mtakatifu anaponya magonjwa. Akasema Mungu, ingawaje nimejazwa roho, leo nataka unishukie kwa kiwango kingine na uondoe ugonjwa huu. Kwenye maombezi anasema alisikia maji ya baridi mkononi yakashuka kichwani, kifuani, yalipofika tumbo la chini yakatulia hapo. Cha kwanza Maumivu ya ile kansa yakakata. Anasema miaka yote amekuwa akisikia kama mtu anakata na nyembe kwenye tumbo la chini. Cha pili, ile bleed ikakata. Mpaka ninapoongea leo, mama ni mzima wa afya njema.
Amen.
Tulikuwa Shinyanga kwa Bishop Ngasa, kijana mmoja alichoma sindano akiwa mdogo darasa la 3. Walichoma sijui mshipa sijui msuli, madaktari wanajua, akalemaa, akawa na mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Na kadiri anavyokuwa, pingili mbili za uti wa mgongo juu ya kiuno ziliteguka kufuata ule ulemavu alivyobendi. Alikuwa na maumivu ya kiuno tangu utoto wake mpaka form 3. Kwenye ile kambi ya vijana Mungu alirefusha ule mguu mfupi, miguu ikalingana yote, na ni mzima mpaka leo.
Amen. Amen.
Nimeona Mungu akiunga mifupa ambayo iligoma kuungika. Mama mmoja Kasulu pale kwa Pastor Deda, tulikuwa na kongamano la maombi miaka kama mingapi imepita, alikuja na picha yake tuliweka tu kwenye mtandao wetu kwenye channel yetu Shalom Temple TV Kahama, ule ushuhuda. Yule mama alikuwa na gongo na ile fimbo na picha ya x-ray, mifupa imekaa lakini haiungi. Alisimama juu ya ule mfupa ukauma akakaa. Ya pili akasimama ukauma akakaa. Aliposimama ya tatu mfupa ukaunga, mpaka leo ni mzima wa afya. Nina shuhuda nyingi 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 za Roho Mtakatifu kuponya watu magonjwa ya roho, kuponya watu magonjwa ya nafsi na kuponya watu magonjwa ya mwili. Una shida yoyote? Hebu achia moyo wako wazi mchana wa leo kwa Roho Mtakatifu. Na watu wote wakasema amen.
Amen.
Jambo la tatu, nimesema la kwanza ni kunena kwa lugha mpya, la pili watu kupokea uponyaji wa magonjwa. Jambo la tatu, anaposhuka Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanafunguliwa macho na masikio ya rohoni. Kuna watu hapa Mungu amekuwa akisema na wewe kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti ya ndani na neno la maarifa, neno la hekima, na ikafika mahali ukapoteza hiyo, Mungu anaenda kuirudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu mmekuwa mkitamani kuisikia sauti ya Mungu. Mungu ataenda kusema na wewe, atafungua masikio yako na macho yako. Na hichi ndicho ambacho Mungu aliniambia kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye nini?
Amen. Amen.
Na wote ambao wamempa Yesu maisha yao walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Mungu hana upendeleo. Yeye ni baba mwema sana, anataka aongee na kila mtoto wake ana kwa ana, kipekee, kibinafsi.
Amen.
Hakuna baba yeyote kwenye familia ambaye anaongeaga na watoto wawili alafu hao ndio wanaenda kuambia wengine. Nyakati za leo tuna watu wengi kwa kofia ya unabii kwamba wao ndio wanasikiaga Mungu na wengine wote waende wakasikilize neno la unabii kutoka kwao. Mungu anasema hapana, pazia la hekalu lilishapasuka. Wote tuna ujasiri kwa damu ya Yesu kupaingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni na kuongea na Baba yetu.
Amen.
Yesu alisemaje? Ukitaka kuomba ingia sirini, sema na Baba yako aonaye sirini. Mungu wetu anaongea, ndugu zangu.
Amen.
Wangapi ungependa Mungu aseme na wewe? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tulikuwa Kurasini wakati Pastor Mwita bado yuko pale, kwa 2013 10 na ngapi? Akaniambia Pastor Six ndio upige Roho Mtakatifu. Nikasema haya. Kaingia Jumapili yake aliingia Mmasai mmoja na shuka yake kabisa. Bana pale moto ukatembea. Wakati wa maombezi nguvu ya Mungu imeshuka. Yule Mmasai alijikuta yuko chini ya viti na mwenzake jirani yake. Siku yenyewe nilipoteza kundi la praise. Huwa napenda kuimba wakati maombi yanaendelea. Nakuja kugeuka nyuma namna hii, wote wako flat. Mpiga drum kichwa kiko kwenye ngoma kubwa chini. Miguu iko kwenye snare. Simba wa Yuda. Mmekasirika? Okay. Baada ya ibada nimekaa ofisini na kushukuru Mungu, yule Masai akaniibia. Akaniambia, "Pastor, hii kitu ambayo imenitokea leo sijawahi kuiona." Nikamwambia, "Vipi, nipe ushuhuda." Akasema, wakati tunaomba nilipigwa na nguvu ya Mungu nikajikuta niko flat chini na mwenzangu. Halafu nikapata kiu ya kawaida kabisa ya kibinadamu ya maji kali. Nikimgusa mwenzangu niletee maji na yeye kazama kivyake. Anasema ghafla macho yake yakafunguliwa.
Akageuka upande wa mashariki, anaona Yesu anakuja mbele yake na glasi ya maji. Kwenye yale maono akapeleka mkono akachukua ile glasi ya maji akanywa. Anasema nguvu ya Mungu iliyonipiga wiki mbili, alikuwa ananipigia simu, ananiambia ile nguvu bado imo ndani yangu. Anasema alianza kusikia vitu vinachomoka, kuna maagano aliingizwa huko akiwa mdogo yalikuwa inamtesa. Alianza kusikia vitu vinakimbia vinanyofoka kwenye viungo vyake vinamwachia, akawa huru kabisa. Miaka kama mingapi iliyopita, sijui miwili mitatu, Askofu mkuu, Askofu Mulenga akanipigia simu. Akasema, Pastor Six, tukutane Iringa na wageni wangu kutoka Marekani na Pakistani, tunahubiri mkutano wa nje, njoo usaidie majukumu, kuhubiri kipindi kimoja nje, uongee na vijana asubuhi. Nikaenda Iringa. Tumetoka Iringa, akasema twende Handeni, tukaenda naye Handeni. Jioni yake kwenye mkutano wa Handeni, na nimefika uwanjani, nataka nipande jukwaani, ananijia mchungaji mmoja wa Kimasai kapiga suti kali. Ananiambia, Pastor Six, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Lakini mimi naona mbona ramani haisomi? Ni nani huyo bwana? Ananiambia, unanikumbuka mimi? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, sikukumbuki. Akaniambia mimi ndo yule Mmasai wa Kurasini. Kuanzia siku ile Mungu amemkamata, moyo wake haukutulia mpaka Mungu akamwingiza kwenye utumishi. Sasa hivi ni mchungaji analeta Wamasai kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hebu sema amina moja iliyoshiba mahali hapo. Sijakusikia, sema amina iliyoshiba mahali hapo. Tukiwa tunasimika mchungaji kiongozi kanisa la Ushetu ambaye sasa hivi ndio askofu wetu wa jimbo, Askofu Batenzi alikuwa ahubiri siku mbili, alafu siku tatu aweke mikono juu ya mchungaji. Akasema nimebanwa na majukumu fulani sitaweza kufika, nitakuja tu kuweka mikono juu ya mchungaji Jumapili. Jimbo, tafuteni mtu atakayehubiri semina hiyo. Wakasema Pastor Six piga hiyo, na mimi nikasema safi. Jukwaa limefungwa nje, waliookoka na wasiookoka wote wako hapa. Mimi nikasema hapa hapa Roho Mtakatifu. Mbona hata kwa Kornelio alijazwa Roho Mtakatifu kabla ya sala ya toba. Haleluya. Sasa moto umeshuka, niliongea maneno ambayo nimeyaongea hapa. Binti mmoja miaka 5 nyuma iliyopita akiwa amepakiwa kwenye baskeli kwenye mteremko, kanga ikavutwa ikaingia kwenye tairi ya nyuma, spoku zote zilivunjikia kwenye enka yake. Vunja vunja ile enka. Ukaenda kumuunga hospitali au kufanikiwa kumuunga vizuri. Kwa hiyo miaka 5 yote alikuwa na maumivu makali ya mguu. Nilipoongea habari hii watu watafunguliwa macho yao ya rohoni. Alishuhudia akasema, Pastor, wakati tunaomba pembeni yako nilifunguliwa macho nikamwona Yesu amesimama. Sasa hiyo isikusumbue, kwa sababu kwanza Yesu alishasema wakiwapo wawili watatu na mimi niko hapo hapo katikati yao. Kwa hiyo kumuona ni wewe tu kupewa kibali na Mungu.
Amen.
Mbili, Yohana alisema mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho. Kumbe anayebatiza kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, sio mchungaji.
Amen.
Sisi tunawazamisha kwenye maji, Yesu anaachilia Roho. Maana yake ni hii, kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe atakuwa hapa akiwapa watu wake Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa yamkini wengine wakafunguliwa macho wakamuona Simba wa Yuda. Hebu naomba nisikie amina maana yako.
Amen.
Yule binti anasema nilipogonganisha macho na Yesu, anasema hakuna macho ya upole na ya upendo kama ya Yesu. Nilipogonganisha naye macho akasikia mifupa mguuni inapiga kelele. Mungu anapanga ile mifupa upya kwenye mguu wake. Anasema nilinena kwa lugha na kuja kumaliza kunena kwa lugha nasema amen, na mguu wangu ni mzima kabisa.
Amen.
Mandarabasatarikabayanda. Tukiwa na wale mabinti Masumbwe watatu walishuhudia, wanasema tulipokuwa tunaomba waliona malaika wamejaa jengo zima. Hata mchana wa leo kuna uwepo mkubwa wa malaika wa Bwana mahali hapa.
Amen.
Kanisani kwangu siku moja nahubiri na ghafla nika sense uwepo wa malaika. Unajua kuna wale malaika ambao kila mmoja anao wa kwako, wawili watatu unaozunguka nao, lakini kuna kile kikosi kinachokaa mbele ya kiti cha enzi maimai. Huwa kikishuka huwa najua. Siku yenyewe nikasikia tu hapa tayari. Nikasema kanisa, sikia, kuna malaika wa Bwana hapa. Nguvu ya Mungu iliyoshuka ilikuwa sio ya kawaida. Binti mmoja anasema, mchungaji, uliposema tu malaika wa Bwana wako hapa, nilifunguliwa macho yangu na nikaona juu ya kila mshirika kuna malaika wa moto. Siku hiyo Na uponyaji sio wa kawaida, watu walifunguliwa sio kawaida. Jamani, Mungu wetu anatamani alikaribie kanisa lake.
Amen.
Wateule wa Bwana, haleluya.
Amen.
Bado mna ratiba ya kunisikiliza nimalizie?
Amen.
Kwa hiyo na shuhuda nyingi mno za Yesu kukutana na watu akawafungua, na mwingine nguvu ya Mungu ilimpiga kaenda chini. Yesu alimfanyia, yaani anasema alisikia mkono unaingia tumboni, alikuwa na uvimbe, akasikia mtu ameingiza mkono tumboni na akanyofoa ule uvimbe kama unachuma embe, na mpaka leo ni mzima wa afya. Nampenda Yesu.
Amen.
Jamani, nampenda Yesu.
Amen.
Wanaompenda Yesu waseme amen.
Amen.
Sio tu watu watanena kwa lugha, sio tu watu wataponywa magonjwa, sio tu watu watafunguliwa macho na masikio ya rohoni, lakini nimeona pia Roho Mungu anaposhuka watu wanapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi.
Amen.
Na hapo ndipo nitaenda kumalizia ili tumuombe Mungu sasa. Si mko tayari tuombe?
Amen.
Na mimi nishakuwa hoi hapa wiki nzima, sio mchezo. Kuongea mbele ya watu namna hii ni shughuli. Hapo nishakumbuka Kahama. Haleluya. Kwetu Kahama nimeshapakumbuka. Sipati picha. Haleluya. Yesu Kristo. Watu wanapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie Bwana asifiwe mtumishi. Si unaona sasa akupi ushirikiano vizuri. Mwangalie na wa pili, mshike mkono, mwangalie kwa herufi kubwa kabisa. Kama sura yake inakutisha, mwangalie puani. Mwambie Bwana asifiwe mtumishi. Wangapi unajua wewe ni mtumishi wa Bwana? Wengine mnatumikia nani? Hebu tuambiane leo. Wengine mnatumikia. Wangapi unajua wewe ni mtumishi wa Bwana? Kuna mwingine amenyosha kwamba mchungaji isiwe taabu. Yesu Kristo. Jamani, kila kitu kinachomhusu aliyeokoka ni utumishi kwa Mungu.
Amen.
Ndoa yako ni utumishi kwa Mungu.
Amen.
Biashara yako ni utumishi kwa Mungu.
Amen.
Ajira yako ni utumishi kwa Mungu.
Amen.
Huduma yako ni utumishi kwa Mungu.
Amen.
Na Mungu atawapaka mafuta watu hapa kwenye kila eneo la utumishi ulionao.
Amen.
Ngojeni niwaambie, kuna watu hapo utapakwa mafuta kwa ajili ya siasa
Amen.
na utaenda kupanda renki za juu za kwenye uongozi maeneo ya siasa.
Amen. Amen.
Okay. Kuna wale 12 ambao Yesu aliwakuta wana shughuli zao. Petro anamiliki boti za uvuvi, Mathayo alikuwa TRA, sijui Yuda alimtolea wapi na Tomaso, lakini kila mmoja alimnyofoa mahali fulani. Haleluya. Yuda aliitwa Iskarioti. Iskarioti sio jina la baba yake. Iskarioti ilikuwa ni eneo alikotoka. Palikuwa na maeneo mawili ambayo Wayahudi walikuwa wanajivunia, Iskarioti pamoja na Tarso. Ukisikia Sauli anasema mimi ni Sauli wa Tarso, maanake ni mji wa wasomi. Iskarioti ulikuwa ni mji wa watu wa mahesabu na hela. Kwa hiyo Yuda inaaminika alikuwa na fedha, na ndio maana alikuwa mhasibu wa Yesu, ila baadaye akazipiga hela zote. Ministry ya Yesu ikawa juu ya mawe ila hela. Petro anamwendea kiwete, anambia naomba hela, anambia tuangalie fedha na dhahabu sina. Kwa lugha nyingine ni nini? Yuda kala na kajinyonga. Okay, hiyo ni kwa ajili ya siku nyingine, acha tuendelee. Hawa aliwaachisha kazi wakamtumikia full time kila alikwenda alienda nao. Lakini alikuwepo Mariamu Magdalene, Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na wengine 7 ambao walimtumikia kwa mali zao. Hakuwatoa kwenye biashara, walimtumikia kwa mali zao kuanzia Galilaya mpaka msalabani. Kuna watu mtapakwa mafuta kwa ajili ya hela.
Amen.
Okay, hawapo.
Amen.
Nasema kuna watu mnaenda kupakwa mafuta kwa ajili ya hela.
Amen.
Biashara zenu zitafanikiwa, mtakuwa na uchumi wa kiwango cha juu.
Amen.
Kanisani hautaombea hata sadaka, wataombea wengine, ila wewe utatoa hela.
Amen.
Okay. Nikodemo, mwanafunzi wa Yesu, yuko kwenye baraza la Sanhedrin serikalini. Kuna watu hapo watumishi wa serikali.
Mungu atawapaka mafuta, mtapata vibali sio vya kawaida.
Amen.
Vibali vitafunguka pande zote na mtamwakilisha Yesu kwenye nyadhifa zenu. Hivi sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Mungu aliongea na Yoshua kuhani mkuu, na akaongea na Zerubabeli liwali wa Yuda, mkuu wa mkoa, gavana.
Amen.
Alikuwa na mafuta, na wote Mungu alisema mtajenga mji wangu na kazi yangu mtaifufua.
Amen.
Nifuate vizuri. Haleluya. Haleluya. Nikodemo akabaki serikalini. Kuna watu Mungu atawaacha kwenye system, kwenye mifumo, ili muwe sauti ya Mungu na sauti ya kanisa maeneo haya.
Amen.
Naomba nisikie amina ya watu wa Mungu maeneo haya.
Amen.
Yusufu wa Arimathaya ana hela, Yesu akumuondoa kwenye biashara, akamwacha. Hawa wawili walikuwa na misheni maalum. Yusufu aliandaa kaburi la Yesu bustanini ambalo hajazikwa mtu bado.
Amen.
Nikodemo aliachwa kwenye mfumo ili Yesu akifa msalabani, wanafunzi wamekimbia mitume. Nikodemo alikuwa na ujasiri wa kuiendea serikali na kuiambia, nipe mwili wake nikauzike.
Amen.
Uingereza, mbunge mmoja anaitwa Wilberforce, miaka 1800 mwishoni, 1900 mwanzoni, wakati biashara ya utumwa inakomeshwa. Dogo alikuwa ni tajiri na alifanya biashara ya utumwa. Mungu akamwambia ni dhambi, akaacha, akaokoka, akaamua kuingia kwenye siasa. Mungu alimpaka mafuta kwenye siasa, kaingia bungeni, kwenye bunge la Makabwela. Alafu Mungu akamwambia, inua ajenda bungeni, biashara ya utumwa ni kinyume na haki za binadamu na ni dhambi mbele za Mungu. Na kanisa likawa nyuma yake linamuombea. Akasimama na ile hoja bungeni na bunge likashawishika, serikali ya Uingereza ikakomesha biashara ya utumwa. Kwa nini? Kuna msemaji wa Mungu katikati ya wabunge.
Amen.
Popote ulipo, Mungu atakupaka mafuta kwenye eneo hilo, utamuinua yeye. Anaenda kugusa kila nyanja, kila sekta, watu watamuinua yeye.
Amen.
Ni mhudumu wa injili, mwinjilisti, mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, utapakwa mafuta. Mwimbaji, shemasi, utapakwa mafuta. Ni mfanyabiashara, utapakwa mafuta. Wewe ni mkulima, utapakwa mafuta. Kila eneo Mungu anaenda kuinua watu wake.
Amen.
Mko tayari mchana wa leo ete?
Amen.
Jamani, mko tayari mchana wa leo?
Amen.
Sasa naomba tusimame. Hey. Yesu Kristo. Kuna mtu anabisha? Siku ya mwisho wote shela mwanangu, kwenye harusi ya mwanakondoo. Yesu Kristo. Kwa hiyo niliinua mikono juu, niliachia moyo wazi, nilipiga kelele, nikasikia rabakata, nikasema oyo, umekuja, sikuachii. Nilinena kwa lugha. Mungu alinipa kunena lugha tofauti nne. Maana nilifunga break ya kwanza, nikuja kufumbua macho, mzungu kanielekezea ile video kamera ya miaka ile kubwa mpaka hivi. Nikamcheki nikasema okay, anachukua kumbukumbu awapelekee wazungu wenzake kuona namna Waafrika wanavyojazwa roho. Nilifumba macho nikaweka gia nyingine. Lugha nne tofauti. Na ilikuwa kila nikitembea hatua mbili, korobo saka, yes bado yumo, nafanya check up. Nikienda nyumbani nikikaa nikiongea ongea na watu nakimbia chumbani kwanza, rata saka, yes bado yumo. Na mpaka leo bado yumo. Nasema mpaka leo bado yumo. Kwa hiyo achia moyo wako wazi. Kuna wengine utasikia hii lugha ni kama inatoka katika utu wako wa ndani, ruhusu kinywa chako kiongee. Kuna wengine utasikia ni kama ina flow kwenye ufahamu wako, ruhusu kinywa chako kitamke. Usikae kimya wakati wa maombezi ya Roho Mtakatifu. Ndani ya kuomba Roho atashuka juu yako. Na ukianza kuona unaongea maneno ya lugha nyingine ambayo hakuna mtu aliwahi kukufundisha, using'ang'anie kuongea Kiswahili, ruhusu moyo wako endelea kuongea lugha hiyo. Sasa Roho anaposhuka kuna madhihirisho tofauti. Kuna mwingine anaweza katetemeshwa kama amechomekwa kwenye socket ya umeme. Mwingine anasikia moto mwili mzima. Wengine wanaangushwa na nguvu za Mungu. Ikitokea mtu ameangushwa na nguvu za Mungu katikati huko, Naomba msimwache huko, abebwe aletwe mbele, ni eneo salama. Asikae chini ya viti na kwenye miguu ya watu, sio mahali salama. Tunamwomba Mungu, lakini tuna akili pia. Amen. Unamleta hapa. Kama ni pepo anakemewa, anaenda, na kama ni mtu anabubujika, amezama katika roho, mwache aendelee. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Asante Roho Mtakatifu. Na maombi katika Roho Mtakatifu, mara nyingi tumeshauri tunapotaka maombi ya kujazwa Roho, usiombe gari, usiombe kazi, usiombe mke, usiombe mume, usiombe chochote. Omba maombi ya kumtukuza Mungu. Ukiona hauna maneno mengi ya kumtukuza Mungu, wewe rudia tu asante Yesu, asante Yesu kwa sauti yako yote. Achia moyo wako wazi, fumba macho yako, wala usiangalie jirani yako, maana hajakuleta. Ni Mungu na wewe, wewe na Mungu. Ndani ya kuachia moyo wako hivyo wazi, yani ni rahisi mno. Haina haja mpaka wewe relax, ila tu achia moyo wako wazi, tamani kutoka ndani, na mito ya maji itafurika ndani yako. Nasema mito ya maji itafurika ndani yako. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Rabakoseketari kabayando. Asante Yesu Kristo. Riba kozete ratasi.